Maono haya na shughuli hizi za Sabasaba kwa kweli zinatunufaisha sana sisi Watanzania. Kwa hiyo tumeona banda la utalii, masuala ya bodi ya utalii, lakini pia tumeona masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na masuala ya wanyamapori, na wamekuwa wakitoa elimu ni namna gani ya kukabiliana na kudhibiti wanyamapori wakali wanaosogea maeneo ya wananchi, namna gani ya kuepuka katika hizi korido ambazo ni mapito maalum ya hawa wanyama. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo naendelea kupongeza na niendelee kutoa wito kwa Watanzania ambao wanaendelea kuja katika maonyesho haya ya Sabasaba kutokosa kutembelea banda letu hili muhimu la utalii. Lakini vile vile tumeona masuala ya misitu. Hili ni eneo mojawapo ambalo ni muhimu, namna gani ya kutunza vyanzo vya misitu. Vyanzo hivi ni vyanzo vya maji, vyanzo vya nishati, na vyanzo hizi tunavyovitunza, tukivitunza vizuri tunanufaika Watanzania wote ambao tupo takriban idadi isiyopungua milioni 60. Leo hii katika mapori yetu, katika hifadhi, tunapoingiza wanyama, mifugo, kunyweshea ng'ombe ni changamoto kubwa, kwa sababu vyanzo hivi vinaweza kukauka. Kwa hiyo lazima tuvitunze, na sisi Maliasili tuna kauli mbiu kwamba tumerithishwa tuwarithishe. Kwa hiyo niendelee kutoa wito wafugaji, tuone ni maeneo yepi ambayo ni mazuri kufugia na tusifuge maeneo ya hifadhi. Maeneo haya lazima tuendelee kuyatunza. Kimsingi katika kipindi hiki tumeshuhudia watalii wengi wanakuja kwa wingi, na huu ndio msimu wa utalii. Lakini sio hiyo tu, hata kuna ndege mbalimbali ambazo zimeamua kufungua, wanaita direct line. Kwa mfano tunayo ndege Eurowings yenyewe inatoka Ujerumani moja kwa moja mpaka Kilimanjaro. Tuna ndege Turkish Air moja kwa moja mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo idadi route za ndege kuja katika airport zetu, iwe ni Zanzibar, iwe ni Kilimanjaro, iwe ni Dar es Salaam International Airport, ndege nyingi zimeongeza route zake, ziwe zile ni ndege za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndege zinazotoka nchi za SADC na ndege za Europe, na wageni kwa kweli wanazidi kufurika.
Tunaendelea na jukumu letu muhimu la kutangaza vivutio vya utalii wa nchi yetu, lakini pia nitumie fursa hii, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, amehamasisha Watanzania kutembelea banda hili kwa sababu sio tu watapata elimu, lakini pia watapata fursa ya kujionea wanyama hai mbalimbali, watapata picha za makumbusho, watapata elimu, watapata ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali ya utalii na uhifadhi. Sisi tunatembea na hiyo kauli mbiu na tunaishi kwa vitendo. Tumejipanga na tumejizatiti kutangaza vivutio vya utalii vya kipekee vya nchi yetu kwa njia za kisasa zaidi. Kwa mfano, hivi sasa pale Bodi ya Utalii Tanzania tuko katika hatua za mwisho kuweza kukamilisha studio ya kisasa, studio ya kidijitali itakayotuwezesha kutangaza vivutio vya utalii kidijitali, lakini kufikia idadi kubwa zaidi ya watu kote duniani, kuliongezea idadi ya watalii nchi yetu, lakini pia kuliingizia taifa letu fedha nyingi zaidi za nje, hasa dola za Kimarekani.